Wakenya wengi waliohitimu. Musamula Patrick, mzee wa miaka 62, amebuni njia ya kufyonza mafuta ya kujipaka kutoka kwa parachichi ili kulenga kuimarisha kipato kinachotolewa kwa zao hilo ambalo kwa muda limetumika kama tunda tu. Mulindi anatupasha zaidi.
Katika kijiji cha Msaina, kata ya Mbihi, wadi ya Lugaga wa Mulama, tunampata mzee Patrick Musamula katika shughuli ya kuteka mafuta kutoka kwa tunda la parachichi. Mzee huyu mwenye elimu ya kiwango cha stashahada yupo mbioni kujitafutia ajira, kando na kulenga vijana wengi wenye kisomo bila ajira.
Lengo langu kubwa ni kuweka dhamana kwa ardhi kwamba wewe unaweza panda parachichi kama miti 10, na tuseme kama mti mmoja kama inaweza patia wewe matunda hata 100 peke yake, na hiyo matunda kwa miti 10 itakuwa na matunda 1000. Sasa ukiwa na matunda 1000 inatakikana sasa tuweke bei. Na kama itakuwa tu kukula, bei yake haiwezi kuwa mzuri sana. Ukiangalia mafuta ya parachichi kwa mitandao iko bei mzuri, unakuta ingine nauza shilingi 3,000 kwa lita moja, ingine nauza 10,000, hata kuna ingine nauza 20,000 kwa lita.
Musamula anatueleza kuwa hakuna maarifa yanayohitajika kuteka mafuta haya ambayo sasa yanaimarisha bei la zao la parachichi na kupendwa na wengi katika kaunti ya Vihiga, ikizingatiwa idadi kubwa ya watu kwenye kaunti hii.
Inatoa tu mafuta natural, mafuta asili, hakuna chemical imewekwa. Ni kutengeneza tu hiyo parachichi, natengeneza inakuwa kama juice, alafu nakausha na kuwekwa kwa jua. Nikiweka kwa jua inanitolea mafuta, alafu ile inatoka yenyewe tu naweka kando, hiyo inakuwa grade 1. Alafu iko ile nitafinya, hiyo ya kufinya tena naweka kando, nafanya purification, alafu naweka kwa chupa na ninauza.
Mbali na kuinua bei ya parachichi, Musamula anatueleza kuwa mafuta haya ni muhimu sana kwa ngozi ya binadamu, huku soko kuu la mafuta haya likiwa mataifa ya ughaibuni.
Hii mafuta ni ya kurembesha ngozi. Unaona saa ingine mkienda kushuka nywele mnapaka avocado, mkitaka nywele yenu. Sasa ile avocado mnapaka inakuwa na tu mafuta kidogo. Sasa hii ni mafuta yenyewe, sasa utapaka tu kwa nywele, alafu unachukua unaweka kwa ngozi, nafanya ngozi na shine vizuri. Na mimi mwenyewe kufuatana na mambo ya herbal medicine. Unaona hii upele iko ingine nachanganya huko, nitatengeneza kitu ya kuzuia upele. Hii inaitwa acne. Haya, kuna hii rheumatoid. Kuna tena nitaweka huko napaka kwa joints, kama unauma inafanya nini? Ina hiyo rheumatoid inaenda.
Changamoto sasa inarejea kwa serikali ya kaunti ya Vihiga ambayo kwa miaka 4 iliahidi kujenga viwanda tofauti katika eneo la Kaimosi, ahadi ambayo kwa sasa imesalia kuwa tu deni isiyolipwa. Mlindi Kerry, Look Up TV, kwenye kaunti ya Vihiga.
Na mtazamaji.